Sana sana katika sehemu ya 12 ULINIFUNZA NIWE MSHIRIKINA. Mtunzi ni Bido Makwinya, msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu 0677062012. Karibu tukiwa tunaendelea na sehemu ya 12, ikiwa sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Rebecca anaweza kushuhudia ajali ya gari moja iliyokuwa mbele yao. Ni mara baada ya kuiona ikiwa katika mwendo mkali sana na kusikia sauti ya mama akipiga kelele kwa Mungu wangu, mama we. Mara akasikia kishindo kizito. Ile anajaribu kuinuka kuweza kushuhudia kishindo chake kimetokea wapi, alirudishwa na mkanda aliokuwa ameuvaa, na mara baada ya hapo akashuhudia gari yao ikiyumba na kupotea njia, na baada ya hapo alisikia kiza kinene kikimkumba na hata hakusikia tena sauti yoyote. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 12, tunaendelea. Ilikuwa ni siku ambayo nilihisi kuwa ni mimi, japo sikujua kuwa ilikuwaje hadi nikajikuta kuwa ni mimi tena. Nilijiona tu kama mgeni hivi, lakini ni wapi? Si hivyo tu, nilikuwa wapi? Tena kwa mbali sana nilikuwa nikihisi kama mwili wangu wote umejaa na maumivu. Si hivyo tu, masikio yangu yaliweza kusikia sauti za watu zikiongea taratibu sana, ila sikuweza kujua ni sauti za kina nani. Cha ajabu ni kwamba macho yangu kadri ambavyo mboni zangu zilivyokuwa zikizidi kupanuka ili niweze kuona vyema, niliona sura za watu watatu wakinitazama huku wakiwa wamevaa nguo nyeupe tupu na nyuso zao zikiwa zimezibwa na nguo mwili mzima pamoja na midomo yao. Ni macho pekee niliweza kuyashuhudia tena yakiwa yakinikodolea macho yaliyojawa na umakini sana. Nilianza kujiuliza maswali kichwani mwangu kuhusu mazingira, ni vipi niko pale katika hali ya maumivu kiasi kile. Nijaribu kuzungusha shingo yangu angalau nigeuke kuangalia vyema, lakini huwezi amini nilishindwa kutokana na maumivu niliyokuwa nayo. Jambo hilo lilizidi kunichanganya sana, na kwa nini nipo katika hali kama ile. Nilishusha pumzi kwa nguvu na kunyanyua mdomo wangu ili niulize nipo wapi na wale ambao walikuwa wakinizunguka ni akina nani, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kufanya vile. Mdomo wangu ulikuwa mzito sana. Halafu kama kuna kitu kiliingizwa ndani yake hivi. Sikuwa na namna, nikabaki naangalia tu. Na nakumbuka baadaye mmoja alitoka kabaki wawili, na wale ambao walibaki niliweza kuwasikia kama wakiongea hivi, na kuna baadhi ya maneno nayakumbuka kabisa. Mfano, kuna mmoja alisema, Mungu mkubwa aisee. Mimi binafsi nilimkatia tamaa. Na yule mwingine alijibu, kwa Mungu hakuna kubwa. Baada ya dakika kadhaa aliingia mtu mmoja ambaye pia alikuwa amevalia mavazi meupe ambayo binafsi yalinitisha, maana bado sikujua nipo wapi na kwa nini wavae vile. Mara alipoingia yule mtu, wale wawili waliondoka na kubakia peke yake. Alinisogelea upande wa kichwa changu na akaniita. Mbaya zaidi, hakutaja jina langu, alitumia neno dada. Kwa ghadhabu niliitikia na alianza kuniuliza maswali sasa, likiwemo jina langu pamoja na umri wangu. Maswali yake yalinifanya nitaharuki tena. Inakuwaje nipo pale alafu wasijui jina langu? Huku nikiwa najiuliza kabla ya kujibu, alinitundika tena swali lingine ambalo sasa baadaye likanipa mtihani kidogo wa kutafakari. Yule mtu aliuliza kuwa kama nimeshaolewa ama la, na kama nimeolewa ni wapi mume wangu alipo, na vipi anaitwa nani, na kama nina namba yake ya simu ni ipi kama naikumbuka. Ilinichukua muda sana kujibu, lakini ghafla nilikumbuka kitu kuwa nina mchumba wangu anaitwa Robin na bado hatujafunga ndoa, ila Jumamosi ni siku ya harusi yetu. Na hicho ndicho kitu sahihi ambacho nilimjibu yule kaka ambaye alinipiga maswali dakika kadhaa zilizopita. Yule kaka mara baada ya kumjibu hivyo aliniuliza mara ya mwisho ilikuwa ni lini kuwasiliana na Robin. Bila woga na shaka nikamwambia haukuwa muda mrefu nimetoka kuwasiliana naye. Baada ya mimi kumjibu vile, yule kaka akaniangalia sana, na kwa aina ya macho ambayo alikuwa akiniangalia ni yenye kukata tamaa na matumaini, na alishusha pumzi ndefu sana. Wewe ni nani?
Lilikuwa ni swali pekee ambalo nilimuuliza yule kaka. Mara kabla ya kunijibu aliingia mtu mwingine ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kijani ambayo niliweza kumtambua kwa ni yale ambayo huwa anavaa manesi. Alikuwa anakokota kitanda cha magurudumu na akisimamisha kando yangu. Nilishangaa kwa nini kile kitanda kiwepo karibu yangu, na hapo sasa ndipo nilipopata jibu la maswali yangu nilipokuwa nikijiuliza kuwa ni wapi nilipo. Da, kumbe nilikuwa hospitali. Ila nilikuwa nikiumwa nini na nilifikaje hapo, bado nikawa sitambui hilo. Lakini swali lingine ambalo nilikuwa nikijiuliza kwa Robin, ni kwamba Robin yupo wapi? Au nilikuwa hospitali kwa Robin? Na akili yangu ilinituma hivyo, na nitarajia kuona uwepo wa Robin muda si mrefu kutokana na mazingira niliyokuwepo ni yale yale ambayo Robin wangu anafanyia kazi, na kwa vile tulitarajia kufunga ndoa muda si mrefu, labda nimeletwa hapo kupata vipimo, na hasa ukiangalia hali yangu ya ujauzito ambayo bado niliikumbuka kuwa nilikuwa nayo. Wakati nikiendelea kutafakari hayo, mara yule dada mmoja na kaka walinyanyua na kuniweka katika kile kitanda, lakini kipindi wananyanyua kwa mara ya kwanza niliweza kushuhudia mabadiliko ambayo yalinitawala katika mwili wangu, ambayo yalinifanya nianze kuangua kilio sana, tena kwa huzuni kubwa sana. Rebeka yule ambaye nilikuwa nikijitambua na kujifahamu mwanzoni sikuwa mimi. Nilikuwa na majeraha mwili mzima, maumivu yalinitawala mwili mzima. Si hivyo tu, ila niliweza kushuhudia miguu yangu ikiwa imefungwa fungwa vitu vigumu sana, tena yote miwili, na ambayo ilinifanya nisiweze kuhisi chochote zaidi ya maumivu makali sana. Sikuwa na maana, niliishia kumwaga machozi tu ambayo niliyafananisha na machozi ya samaki baharini. Nililia sana, nilijikuta naomba wanieleze ni nini kimenikuta hadi nipo katika hali hiyo. Lakini jibu pekee ambalo niliweza kulipata kwa muda huo ni pole dada, utapona tu na nitakwambia kila kitu. Sikuwa na namna, niliishia kumwaga machozi tu ambayo niliyafananisha na machozi ya samaki baharini. Nilipelekwa wodini, sehemu ambayo niliweza kuwaona wagonjwa mbalimbali, hasa walio na matatizo ya majeraha kama yangu, na nilipewa kitanda namba 3. Baada ya kunipa kitanda, sasa yule daktari alimwagiza nesi akaniletee chakula nijaribu kula kwanza. Muda si mrefu chakula kilikuja na nesi alinilisha huku akiniomba nile, kwa maana siku 3 nzima sikuwa nimekula wala kunywa kitu chochote zaidi ya kushindia drip za maji na damu tu. Kauli ambayo iliniumiza sana. Ni vipi iwe siku 3 bila kula wala kunywa? Nesi hakuweza kunijibu zaidi ya kunitaka nile. Mara baada ya kumaliza kula ndipo yule daktari alikaa kando yangu huku akinishikashika na mikono yake, na yule nesi alikuwa pembeni katika moja ya kiti ambacho kilikuwa kando ya kitanda changu. Na hapo ndipo daktari aliponipa mkasa wote na mie sababu ya kuletwa pale na kwa muda gani na hata nilivyopata fahamu mchana wa siku hiyo. Kwa maelezo ya daktari aliniambia kuwa nilikuwa hospitalini hapo kwa muda wa siku 3 mfululizo, huku nikiwa mwenye kupoteza fahamu, hata kuwekwa chumba cha watu mahututi, na hata kuzinduka kwangu ni kwa neema za Mungu pekee. Hadi dakika ambayo daktari ananipa simulizi nzima, nilikuwa nimeishiwa na nguvu kutokana na kulia sana, tena kilio kilichobeba kila aina ya maumivu. Na nilimwambia daktari ukweli kuwa safari yangu ilikuwa ni kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga ndoa na mchumba wangu Robin, na tayari hata pale nilipo mimi ni mjamzito. Japo jambo la ujauzito hakuonesha kushangaa, ambapo kutokana na utaalamu nadhani alikuwa ameshaligundua hilo. Maskini Rebeka nilipatikana, sikuwa na namna tena zaidi ya kusubiri kudra za Mungu tu, maana kwa maelezo ya daktari pia alisema kuwa huduma ambazo nimekuwa nikizipata pale toka nilipoletwa ni zile za kwanza tu, tena kwa ajili ya kuokoa uhai wangu tu. Ila kutokana na majeraha makubwa niliyokuwa nayo, hasa lile la kuvunjika miguu, matibabu yake si hapo katika hospitali ya Mikumi, bali natakiwa nipelekwe katika hospitali ya mifupa ya Muhimbili. Lakini pia inatakiwa ndugu zangu waje wanichukue kunipeleka huko kwa ajili ya matibabu. Lakini pia inatakiwa waje ili waweze kulipia gharama za matibabu ambayo nimepatiwa kwa muda huo wote. Hivyo walikuwa wakinisubiria nirudi katika hali yangu ya kawaida ili waweze kufanya mawasiliano na ndugu zangu pindi nitakapotoa namba zao za simu ili waweze kuwasiliana nao na kuwajulisha juu yangu. Sikuwa na jinsi, nilitoa namba ya mchumba wangu Robin na niliumia sana kwa sababu kama ilikuwa ni siku 3 ina maana hajapata taarifa juu ya maradhi yangu. Si yeye tu, hata upande wa kina bibi pia na kina mjomba.
Pia nilitoa namba ya mzee wa kanisa ambayo nilijua fika pindi atakapopewa taarifa akimjulisha bibi na kina mjomba wangekuja kunipa msaada. Kiukweli maisha yangu yalianza kuwa magumu, maana niliona siku za kufungwa harusi yangu zitasogezwa mbele hadi pale nitakapokaa sawa. Lakini nilihofia pia kiumbe changu kilichopo tumboni kama kitaendelea kuwa salama hadi nipone, na mengine kadhaa ambayo yalinifanya nisile wala kulala vyema, ukiachilia mbali maumivu niliyokuwa nikiyapata. Na huo ni mwisho wa sehemu ya 12. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 13 kuweza kujua nini kiliendelea. Ni ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina.